Karibu tutazame vichwa hivi vya habari katika magazeti haya mbalimbali yaliyoandikwa siku ya leo, na hapa kwa uzuri kabisa nayo magazeti mbalimbali ambayo imeweza kupewa nafasi leo Juni 14, 2022, na hii ni Uhondo Magazetini kupitia Uhondo TV. Nikianza hapa ninalo gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika mtafaruku KKKT, mapya ya kugombea mali yaibuka, polisi yawatia mbaroni viongozi, aliyeng'olewa umea Moshi agombea tena, wanaoishi milimani Mwanza kupisha wawekezaji. Habari hii ndani ya gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Uamuzi mdogo kesi kina Mdee sasa Juni 22, ukurasa wa 3, taarifa imeandikwa ndani ya gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Matamanio ya Watanzania bajeti 2022 2023, haya limeandika Nipashe leo hii. Utakuta taarifa hiyo kwa undani katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Mwananchi limeandika matarajio sita bajeti kuu ikisomwa leo, masikio na macho ya Tanzania yaelekezwa Dodoma kusikia hatua za unafuu wa maisha, mazingira mazuri ya biashara. Chadema kina Mdee hapatoshi, Dr. Mwaikali Mwambola wadaiwa kukamatwa, Samia awaita wafanyabiashara wa Oman wekeze Tanzania, ukurasa wa pili taarifa imeandikwa. Mbunge Ngorongoro aje na madai mapya, Rasi Mongella mjibu, ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Mwananchi limeandika taarifa hiyo. Gazeti ya Habari Leo Afrika Mashariki limeandika Samia aita wawekezaji wa Oman, ashuhudia utiaji saini mikataba 8, macho masikio bajeti EAC leo. Okay, polisi yaomba ushirikiano, askofu ataka dua mauaji wa padri, TPA yateka soko la usafirishaji Rwanda. Ndivyo ambavyo imeandika Habari Leo. Kilimo watii agizo la Majaliwa, muuza matunda kortini, tuhuma kunajisi mwanafunzi, ukurasa wa 4 gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki leo Jumanne. Gazeti la Wamachinga limeandika kishindo cha Ngorongoro, mradi wa SGR ya Uvinza Msongati Gitega Bujumbura Uvinza Kindu watiliwa saini rasmi. Dr. Yonas afanya mazungumzo na mkurugenzi wa ITU kuratibu mpango wa mitandao mashuleni Giga. Samia afanya makubwa wa uwekezaji, Wamachinga limeandika hivyo taarifa zake. Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Mdee wenzake waanza kupigania ubunge wao, meya aliyeng'olewa Moshi aibuka tena, habari katika ukurasa wa 4. HESLB atoa tuzo kwa waajiri bora, ukurasa wa 4. Majira limeandika Ukraine atoa wito ulinzi wa anga na msaada wa silaha, mbunge afichua kundi panya Kaloa Dodoma, ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika majaji wamaliza kesi iliyodumu miaka 28. Majira, gazeti huru la kila siku limeandika. Nalo gazeti la Uhuru kweli daima limeandika Rais Samia azidi kufungua milango ya uwekezaji nchini, awahakikishia wafanyabiashara Oman serikali yake imeweka mazingira rafiki ya kibiashara nchini, asisitiza sekta binafsi ndiyo injini kuu ya kuendesha biashara kwa lengo la kuleta ufanisi na tija. Hatima maombi ya kina Mdee Juni 22, macho masikio bajeti kuu ya serikali leo, wabunge wasema inakwenda kujibu kiu ya maendeleo. Dr. Mwigulu Nchemba alitoa mwelekeo mambo safi, ukurasa wa 3. Uhuru kweli daima. SMZ ya laani kushambuliwa kada CCM, DPP azuia dhamana ya mwalimu anadaiwa kudhalilisha watoto. Uhuru ukweli daima. Tanzania Leo limeandika Samia asema sekta binafsi nimeipa kipaumbele, jukumu la serikali ni kusimamia sekta hiyo, aeleza msimamo wa serikali kukuza uchumi, ashiriki kongamano la wafanyabiashara Oman. Zungu awaonya wabunge, ukurasa wa pili taarifa utaikuta. Kanisa la KKKT lafungwa Mbeya, bajeti ya neema kwa Watanzania, askofu ashauri uwekezaji katika sekta tatu, ukurasa wa 3 taarifa imeandikwa. Serikali Zanzibar yalaani kupigwa Baraka Shamte, ukurasa wa 4 gazeti hili Tanzania Leo. Mgogoro NCR wafikishwa kwa Samia, Dr. Mwinyi Ambari avunje ukimya tuhuma za uchochezi, ukurasa wa 3 gazeti ya Tanzania Leo limeweza kuandika taarifa hizo. Nigeukie gazeti la Jamvi la Habari limeandika mbunge Ngorongoro anatumika, ashindwa kueleza sababu za majeruhi wa mchongo kupelekwa Kenya kutibiwa, ashiriki kuharibu juhudi za Rais Samia katika kutangaza utalii kupitia Royal Tour kwa maslahi anayopata. Gavana wa Kenya anayetoka eneo linalopakana na Loliondo atangaza kwenda ughaibuni kutafuta kuungwa mkono kuhamasisha vurugu, umwagaji damu katika eneo la utalii la Tanzania. Jamvi la Habari limeandika taarifa hiyo. HESLB wakumbusha kugeukia vyuo vya ufundi kupata mikopo, ukurasa wa 5 gazeti hili limeandika.
Nigeukie leo hii Jumanne, gazeti Raia Mwema Muungano ni Kitendo leo limeandika habari kubwa, limeandika sakata Loliondo, mbunge ajilipua, ahoji wapiga kura wake kutoonekana, serikali ya mjibu, ataja wasioonekana ni madiwani 9, mwenyekiti CCM, kurasa wa 4 gazeti hili Raia Mwema Muungwana ni Kitendo. Chadema kina Mdee wanyukana kortini, Kibatala wawalisha hoja 5 mbivu mbichi Juni 22. Baraka Shamte afukuzwa CCM kwa kumkashifu Mwinyi. CCM gonga mwamba mgogoro kijiji cha Saili Ulanga. Gazeti hili limeandika taarifa hiyo. Raia Mwema Muungwana Kitendo. Askofu Dr. Mwaikawi pasua kichwa KKKT akamatwa, alala ndani, aachwa aongoze ibada. Waumini Arusha nusuru hoteli kuuzwa, ukurasa wa pili gazeti limeandika. Jamhuri imeandika treni mabehewa SGR ni mitumba, ni tofauti na tambo za awali za TRC kwamba wangeleta injini mabehewa mapya kutoka kiwandani. Ukarabati utiaji nakshi mabehewa chakavu haujakamilika. TRC mzabuni waingia kwenye mgogoro wa malipo. Safa mbovu pasua kichwa, kosa la Tundu Lissu, kosa la Maalim Seif, ukurasa wa 12 imeandika taarifa hiyo. TASAC yasema ujenzi bandari mpya hauepukiki. Habari hiyo imeandikwa ndani ya gazeti la Jamhuri. Rais Samia aweka rekodi miundombinu DAWASA. Mahabusu Kisutu extend inatutesa, extended inatutesa, ukurasa wa 7 gazeti hili limeandika. Nigeukie magazeti kwa upande wa michezo na burudani. Nalo gazeti la Mwanaspoti hapa limeandika striker mabao atua Simba, alifichwa hotelini Dar siku 3, chama banda iko hivi, Nabi kwa silaha hizi mtakoma, amtaja BM3 Aziz Ki kigogo Zesco aliyekuzidiwa ujanja. Morrison atingisha Simba Sports Club, ataka barua rasmi viongozi wa mkaushia. Dijon aikimbia Man United, bodi ya ligi yapiga mkwara mzito, limeandika gazeti hili la Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani kwa upande wa taarifa hizo za kimichezo kama ambavyo zimeweza kupewa nafasi kwa uzuri kabisa kwenye vichwa hivi vya habari vya magazeti kama ambavyo nimeshuhudia hapo na yale yote ambayo nimeweza kuyasoma magazeti yote katika kile ambacho kimeweza kupewa nafasi na kuweza kuandikwa siku ya leo kwa uzuri kabisa. Na hii ni Uhondo Magazetini. Nigeukie gazeti la Sport Extra kutazama kile ambacho kimepewa nafasi na kuandikwa ndani ya gazeti la Sport Extra leo Jumanne tarehe 14 Juni 2022. Hapa Sport Extra lenyewe limeandika Kambole na kuja Yanga, Yanga yashusha vyuma vinne, yupo star kutoka Angola, South na Ivory Coast. Yanga yamfuata Sop, kocha Yanga ampeleka Saido Simba, kocha mpya amtumia Pablo kusajili majembe Simba. Sport Extra leo Jumanne limeandika taarifa hizo za kimichezo kwa uzuri kabisa. Mpaka hapo sina la ziada. Asante kwa kuwa nami, asante kwa kufuatilia Uhondo Magazetini siku ya leo. Endelea kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata taarifa zetu kwa uzuri kabisa. Mimi ni Emmanuel Charles na hii ni Uhondo TV.